Start.
Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Nimemuona Kajwang' akiwa pale parliament akitoa press akisema ati Rigathi Gachagua hataki watu wa maji kwa serikali. Watu wa maji namaanisha Luos. Nimemsikiza kwa ukaribu sana na nimeona kweli kukua lawyer, sijui degree inapewangwa watu kama Kajwang', very, very, very stupid people. Sasa Kajwang', na hii akili yako yote unaweza enda kwa media useme ati Gachagua hataki Wajaluo ndani ya serikali? Yaani ulitenga tu muda yako ukakuja kwa press, ukaita Citizen, ukaita NTV, ukaita media zote, ukaanza kuongelelea affairs za Wajaluo. Shame on you. Shame on you, Kajwang'. Mimi sijai msikia, na juzi tu ndio nilisikia nani Gachagua akisema kuwa William Ruto na Raila Odinga ndio walimfukuza Gachagua kwa serikali, which is true. MP wa ODM walipewa instruction na Raila Odinga himself, wakasema wamtoe Rigathi Gachagua kwa serikali. Sio sababu Rigathi Gachagua alikuwa mkabila. Walimtoa Rigathi Gachagua sababu zile mitego alikuwa ameweka zilikuwa mingi sana, huyu Raila Odinga hangeweza kuingia. Sasa walipeana pesa kwa MP ili wafukuze Gachagua ndio Raila Odinga aingie kwa serikali. Si after kufukuza Gachagua, si ndio baba yenyu Buroka akaingilia mlango ya nyuma, si ndio sahi deputy president? Mimi nataka kuambia jamii ya Nyanza, Luos, wachana na Wakikuyu, wachana na Wakikuyu. Hawa Wakikuyu wanachukiwa sababu Wakikuyu hupiga kura kikapu moja. Hawa Wakikuyu mtu hata akiwa mgonjwa kule hospitali wanaenda kumtoa apige kura. Hata shosho kama amelala kwa kitanda hawezi kuamka, anatolewa anaenda anapiga kura. Mimi nataka kuuliza watu wa maji, Luos, I want to ask you, kwa nini baba yenu anasimamanga kura mnasema ashapita? Juzi Raila Odinga alikuwa kwa ballot, akasapotiwa na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akamupea tuli zote za serikali. Nyinyi mkaanza kusema ashapita, si kura ya Uhuru Kenyatta inatosha, ashapita. Sasa baba yenu akaanguka, mnakuja tena kuchukia Wakikuyu. Hawa Wakikuyu waliambia William Ruto tunakupea 90% ya kura, si walimupea? Mkikuyu akiamua kukupea, anakupea roho safi, anakupea roho safi. Hata ukiangalia wasichana wao wanapeananga roho safi. Sasa nashindwa MP tu mzima amesimama amekaa kwa media anaongea affairs za Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua must protect the interests of the people of Mount Kenya. As long as the way Raila Odinga is protecting the interests of Nyanza people. Nyanza people is the Luo affairs. That is the truth of the matter. Leave alone Rigathi Gachagua. Gachagua amefanya nini mbaya? Nothing. When Raila Odinga told the Luhya people in KICC that we are going to get finance minister, what happened? I'm asking Raila Odinga, what happened? Are you not tribal also?
You took it, the powerful dockets, and you gave to Luhyas peanuts. You fuliza. Kasema hawa Luhya hawezi kuwa na capacity ya kucontrol pesa. Hawa Waluhya wanakaa tu mkopo. Ati sisi tukope. Leave alone Rigathi. And I am appealing to Rigathi Gachagua to stand firm on Mount Kenya people, protect them to the core. Hata kama watakupiga risasi Rigathi, lakini kufa ukitetea jamii yako. Wanataka wa Kikuyu wachanganyikiwe vile sisi Waluhya tunakuanga tumechanganyikiwa. Hakuna, hakuna. I want to speak to the community of Kikuyus. Hold Rigathi Gachagua with a warm hand. Huyo mwanaume si muoga. Huyo mwanaume si muoga. Na mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, vita yenyu ya Wakikuyu na nyinyi watu wa Nyanza, sisi Waluhya msitulete. Hii kasumba ya 207 mpaka saa hii mnatuleteanga ati Wakikuyu ni wabaya, ati Wakikuyu ni wakabila. Wakikuyu hawapigiangi mtu mwingine kura. Si waliproof, walipigia William Kipchirchir Arap Ruto. 90% ya kura. Nyinyi baba yenyu akaanguka, mlitoka 70%. Na ni mtoto wenyu mnatoka 70. Bado ati Ruto ako na matumaini na nyinyi kumupitisha. Mimi nataka kuambia Kajwang, shame on you. If you can call media to come discuss the issues of your tribe, then you are an incompetent leader in Ruaraka I have never seen. Mimi nataka kuambia jamii yangu ya Western Region, sisi Waluhya tumekuwa tukitembea na hawa watu wa maji, na tuongee hapa ukweli. 2017 huyu Wetangula alikuwa na Raila, wakapea Wetangula minority. What happened? Si walimupiga nje, wakachukua Orengo wakaweka hapo. Hiyo ilikuwa ukabila. Isitoshe akaingia na kura zetu za Waluhya kwa handshake. Alituletea nini? Sa alipeleka meli kwao. Kule Western alileta nini? Tuambiane ukweli. Wacha kusema ati Raila Odinga sio tribal. Is a big tribalist also. Wachanana na Gachagua. Na mimi nataka kuambia makuzo Wakamba, Wakisii, Wakikuyu, jamii yetu ya Waluhya, Mijikenda, tushikane pamoja. Hiyo tusidanganyane. So unaona William Ruto na Raila Odinga wanaitana ndugu yangu mdogo, ndugu yangu mkubwa. Hata na quote huyu spokesman aliyekuwa spokesman wa polisi Charles Owino akiwa Citizen TV akisema, you know William Ruto is a Nilotes. He is our brother. So brothers are eating government. So when we speak about our cousins, kwa nini mnasikia vibaya? Mimi ninajua Kajwang' amesikia ako na hasira sababu Rigathi Gachagua amemaliza sasa kublock Mount Kenya, anatafuta makuzo. Na Friday mtaona ile kitu hamjaiona. Sababu sasa makuzo watakuwa wote pamoja. Na mimi nitasikia raha. Hey, makuzo wote pamoja. Huyo ni coaches. Anaitwa Rigathi Gachagua, coaches.
Anapanga timu. Huyo ni Fred Matiang'i. Huyo ni George Natembeya. Huyo ni Kalonzo Musyoka. Na mimi Dennis Wanjala. Nyinyi mtatuweza nyinyi. Sasa mimi nashindwa ati Raila anaombewa. Sijui nimesikia Kajwang akisema ati Raila anaombewa kifo. Sasa saa hii mtu mwenye anaombea Raila kifo saa hii ni mjinga. Sababu miaka yenye Raila saa hii amefika ni bonus anakula ya Mwenyezi Mungu. Ile siku Mungu atadecide kutoa hiyo bonus, basi hiyo wakati yake itakuwa imefika. Sababu ako 80 na Biblia inasema ukifika 80 hiyo ingine ni bonus. So baba anakula bonus, bonus. Sasa hatuna shida na yeye. Na hakuna mtu anaweza ombea Raila kifo. Sasa Raila akikufa ndio Gachagua afaidike na nini? Ama watu wa Mount Kenya watafaidika na nini? Ndio Raila akufe? Ama mimi Dennis Wanjala ati niombee Raila akufe ndio nifaidike na nini? Sababu at long last sitafaidika na kitu. Mimi naombeanga Raila mema tu. Mungu aendelee kumuweka, aone tukimuongoza, aone tukitoa uongozi mbaya tukiweka uongozi mzuri. Nataka ajionee kwa macho, aone yeye alikuanga broker, alikuanga anapigania share yake na tumbo yake. Sasa sisi tunataka kuweka kiongozi ambaye atahakikisha kuwa ya kwamba pesa inapatikana kwa wananchi, kazi inapatikana kwa wananchi. So hakuna mtu anaombea Raila ati akufe. So mi nataka kuambia Kajwang, shame on you. Shame on you. Nobody is praying for Raila Odinga to die. There is nothing we are going to benefit. So Raila Odinga kama ataishi miaka 400 aishi tu, hatuna shida. Lakini mimi nataka kuambia Gachagua, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, watu wetu, the Bantus watakuwa kule Busia, wakuje Rwanda, wakuje Kakamega, wakuje Bungoma, waingie Trans Nzoia. Na mimi nitakuwa kwa hiyo timu. Mimi kama Dennis Wanjala nitakuwa na wazazi wetu, the Bantus. Sasa mkitaka, sasa Rigathi ameanza kutafuta makazi, mkitaka mkufe, kwani ni siri? Na ng'oo, Rigathi ni mtoto wetu, is a Bantu. Na hakuna mahali mtampeleka, by the way. Na any person mwenye atatafuta Rigathi Gachagua, ati Rigathi Gachagua ashikwe ama Rigathi Gachagua auawe, mimi nataka kuambia rais, watu wa ODM wanakuweka kwa mtego yenye hautatoboa. Rais, kwepa hao watu. Hao watu wanataka tushike Gachagua ndio Raila Odinga atoke kwa serikali akuje kusumbua. Unajua saa hii hakuna vacuum ya Raila kukuja kusumbua. Rigathi ashachukua hiyo nafasi. Sasa kila siku naona kwa ma TV wakisema Rigathi ashikwe, Rigathi ashikwe. Wanataka anarchy ikue kwa hii nchi, hawa watu wa ODM. Na sisi tukiona mtoto wetu ameshikwa, sisi bantu wote tutakuwa nje. Mjue hivyo. So rais, usiwekwe kwa mtego. Na ukiangalia watu wakiongea hivi, baba ndiye amewatuma. Anawatuma atendeni mseme Rigathi ashikwe. Rigathi akishikwa kuna chafuka. Si siri. Na sisi si watu wa Tibim na Tialala. Hapana. Ati Raila Tibim, Tibim, hapana, sisi wa hiyo. So mimi naambia Rigathi mtoto wetu, Kalonzo mtoto wetu, George Natembeya mtoto wetu, nani Fred Matiang'i, mshikane hivyo hivyo. Canaan tumeiona.
Na George Natembeya ndio kiongozi wa Western, so yeye ndiye atawakaribisha Western. Msipopita kwa mikono ya George Natembeya kule Western, hata mimi sitaki kuwaona. Mimi nasema hapa ukweli. So Gachagua, before you go to Western, umejulisha George Natembeya, nimeona hapo iko sawa. Umemwambia utakuwa na mkutano huko, hiyo ni mzuri. Huyo ndio kingpin ya Western, na sisi kama Waluhya tumeachana na maji, maji iko na umaskini. Sasa tunakuja pamoja na watu wa Mount Kenya, na watu wa Mount Kenya ni watu waangwana sana. Sisi tutafanya kazi na nyinyi. Asanteni sana.